Ndugu zangu, kazi yetu sisi ni kuleta uchambuzi au kuchambua juu ya mambo yale ambayo yanatokea huko ulimwenguni, hasa tukiwa tunaangalia zaidi mgogoro unaoendelea kati ya Palestina na Israeli, mgogoro ambao umekuwa ni mgogoro wa muda mrefu sana, lakini matarajio ya Wayahudi yamekuwa tofauti na vile ambavyo wengi walikuwa wametarajia. Matarajio ya Wayahudi hayajaenda kama walivyokuwa Wayahudi wenyewe wameyapanga ni namna gani yaweze kwenda. Kwa ndio maana sasa unaona Wayahudi wanapigwa, pamoja na kuwa huku Hamas pia na wao wanapigwa, lakini Wayahudi kile walichokuwa wanakitegemea hakijawa, kile walichokuwa wanakitarajia hakijaenda kama namna inavyotakiwa. Kwa ndio maana hasa kwanza kabla ya yote sijaanza kukuelezea Wayahudi wanapigwa kiasi gani, kwa sababu namba tunayoambiwa wamekufa, kumbe ile namba ni namba imefichwa, lakini wamekufa zaidi kwenye uwanja wa vita huko Gaza, kwa sababu wamejipeleka mahali ambapo pale tunasemaga nyumba ya shetani, mwenda wazimu kaingiaje? Umeona, ndio maana wanasema kuwa huku tunapigana na watu ambao ni mizimu. Sasa nataka uangalie, kuna watu waga wanabisha kuwa, maana tunaongeaga hapa siku zote kuwa kilele cha maadhimisho ya ushoga duniani huwaga kinafanyikia Israeli, Tel Aviv. Sasa angalia hiyo clip hapo. Haya ni maandamano, na maandamano haya ya watu hawa ambao ni wapenzi wa jinsia moja. Nafikiri na maelezo yake hapo unayaona namna yanavyoenda, kwa sababu kuna vitu vingine uwaga tukiviongea hapa watu wasa, hapana, nyinyi mnakosea, na maana hili ni taifa teule la Mungu. Hatujakataa ni taifa teule la Mungu, lakini tukumbuke hawa Wayahudi hata kuanzia kwenye Biblia walipokuwa wanaenda kinyume na misingi ya Mungu, Mungu alikuwa anawaletea hukumu, na hukumu yenyewe alikuwa anawaletea ni kuwaacha wapigwe, ni kuwaacha watandikwe mpaka warudi kwenye mstari. Lakini sasa angalia, hizi ni tamaduni za watu wa magharibi. Hizi tamaduni hizi sio tamaduni za wana wa Mungu, hizi sio tamaduni za taifa teule la Mungu, na sio element za taifa teule la Mungu. Hizi ni tamaduni za watu ambao ni watu wa magharibi, ambao sasa ndio watu wengi wao wanasema hawa Wayahudi sio Wayahudi kweli, hawa Wayahudi ni Wayahudi wa michongo michongo, Wayahudi ambao wakina Netanyahu hawa Wayahudi ambao waliojivika Uyahudi na kunywa maji ya bendera ya Israeli na wakajiita wao ni Wayahudi, lakini sio Wayahudi, kwa sababu Myahudi wa kweli hawezi akafanya haya yanayofanyika. Nyinyi wenyewe mmeona ni hicho ndo kilele tunaposemaga kilele cha maadhimisho ya ushoga duniani huwa kinafanyikia Tel Aviv, ndio uwe unaelewa ni nini. Sasa umeona hao wazee wa upinde hao wako pale nini. Kwa there is no way hawa wataweza kupambana, waweze kupigana na watu ambao wameamua kuabudu kwa ukweli, yani kuabudu, yani kumwabudu Mungu kwa nia ya dhati. Nafikiri unanielewa, nafikiri unanipata vizuri, kwa sababu kwenye Mungu akiangalia, Mungu Mwenyezi akiangalia kati ya matendo ya hawa Wayahudi hawa na angalie na matendo pia na hawa wazee wa Gaza, matokeo yake atakayoonekana mbele za Mungu kwa mujibu wa vitabu vyote viwili vya sheria au vitabu vya Torati vyote viwili au vitabu vinavyotupa mwongozo ni namna gani ya kumwabudu Mungu Mwenyezi, kimsingi kitakachoonekana ni wazee wa Gaza ndio watakaoonekana wako sawa mbele za Mungu, kwa sababu hawa wazee wa Gaza mambo haya, mambo ya upinde hawana. Okay, tunajua kwenye jamii za Kiarabu mashoga wako, hiyo tunaelewa kabisa, wapo, lakini sio kuentertain. Yani kuentertain kama hivi ambavyo Wayahudi wana entertain masuala ya nini? Masuala ya upinde. Na sio tu kuentertain, lakini pia ukumbuke hawa wazee wa upinde ndio wamekuwa wafadhili wakubwa sana wa haya mambo mengi yanayoendelea duniani. Hata vita ukisikia mambo mbalimbali kadha wa kadha, ni hawa wazee wa nini? Wazee wa upinde. Kwa hiyo sasa Kuamkia tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 2024 ambayo ndio tumesherehekea na tunaendelea kusherehekea mwaka mpya. Kunaaminika kuwa hawa wazee wa Gaza wameshambulia huko Tel Aviv, na video zimeonekana tu, video nyingi tu zimeonekana kukiwa kuna waka moto, na watu wakawa wanaongea kuwa hizi Iron Dome za Myahudi zilikuwa wapi, au na zenyewe zilienda kusherehekea, kwa sababu inaaminika wazee wa Gaza wamefanya nini? Wametupa kule makombora ya nguvu kabisa, jambo ambalo limemuibua nafikiri alikuwa ni waziri mkuu wa zamani, kitu kama hicho. Ngoja nataka niangalie hapa jambo lililomuibua waziri mkuu wa zamani. Hii habari nimeiweka wapi? Ngoja taangalia na nitakuambia, kwa sababu ya kile ambacho kimekuwa kikiendelea pale. Na hawa wazee wa Gaza inaaminika usiku wa kuamkia tarehe 1 wamerusha makombora upande wa Tel Aviv. Kwa hiyo Israeli bado yuko kwenye hatihati. Bado Israeli, bado Myahudi yuko anachezea kichapo. Sio kawaida, kwa sababu haya ni mashambulizi mapya haya ambayo wazee wa Gaza wameishambulia nini? Wameishambulia Tel Aviv. Kwa hiyo tunapoongeaga hivi jamani, muwe mnaelewa wakati mwingine. Ndio maana nikasema kuwa yaweza kuwa kwa sababu ya tabia zao hizi, ndio maana Mungu anaruhusu hayo yaingie. Ndio maana Mungu anaruhusu hayo yaingie. Kwa sababu okay, hapa mimi naongea na wale wapendwa wanaosema Israeli ni taifa teule la Mungu. Utafikiri sijui mataifa yenu yenyewe hayajateuliwa na Mungu. Lakini mimi naongea na wapendwa wasema Israeli ni taifa teule la Mungu. Na hili taifa teule la Mungu lina shida, na shida ni kubwa. Kwenye hili taifa teule ambalo mnasema taifa teule la Mungu lina shida, na shida yenyewe ni shida kubwa. Kwa nini? Kwa sababu ya mambo ya ushetani ambayo wamekuwa wakiyafanya, kwa sababu ushoga wao, uuaji wao, uporaji wao, kwa sababu ndivyo hivyo, kukalia mabavu wenzao wao. Kwa hiyo ni mambo haya sasa ambayo unaona ni mambo ya kishetani, na sisi hatupendi vita. Sisi tunataka kungekuwa na amani, lakini sasa kama wameamua tutafanya nini? Hatuna la kufanya. Lakini vita kama vita, sisi pia hatupendi vita na wala hatutaki vita. Tunatamani vita vingeisha jana. Ndilo tarajio letu au matamanio yetu. Lakini kuna habari hapa inasema, wanasema hizi ni linked information, yani ni taarifa zilizovuja kuhusiana na idadi ya hawa Wayahudi ambao wamefia pale vitani, kuhusiana na idadi, yani kuna taarifa hapa imevuja kuhusiana na idadi ya askari waliouawa. Wanasema ile namba hakika sasa ya hawa askari wa Kiyahudi ambao wameuawa pale na wazee wa Gaza, kwa sababu wanasema idadi yao hawa Wayahudi, tukiacha haya mataifa mengine, kwa sababu mataifa mengine na wao pia wamepeleka askari wao pale na wao pia wameuawa, kwa sababu hawa wazee wa Gaza sio jambo la kawaida hawa watu. Hawa watu wanapigana vibaya mno. Mtu mwingine nikiongea hivi anasema unaonekana wewe uko upande ule wa wazee wa Gaza. Siko upande huo. Mimi niko upande wa kutafuta amani zaidi, kuwe na amani. Dunia hii Mungu ametupa dunia tuishi vizuri, wote tuifaidi vizuri. Wote tuna haki ya kukaa. As long as umezaliwa duniani una haki ya kukaa duniani, una haki ya kuishi vizuri, tena mahali ambapo umezaliwa, kwa sababu wewe ni mzawa wa pale. Lakini sasa watu wakiamua kupigana, amani hakuna. Ndicho kitu ambacho mimi siku zote nipo against nacho. Sasa wanasema namba ya askari hawa wa Israeli waliokufa ni 8435, tofauti na tunayoambiwa sasa kuwa ni watu 3000. No, ni 8435. Lakini askari wa Kifaransa waliouawa pale kwenye uwanja wa vita hapo Gaza ni 902. Hawa ni askari wa Kifaransa hao. Lakini askari wa Marekani waliouawa pale ndani ni 1385. Askari wa Kimarekani waliouawa pale 1385. Lakini askari wa Uingereza waliouawa wao ni 79. Idadi hii 79. Askari wa Italy waliouawa pale na wazee wa Gaza ni 48. Alafu kuna hawa mamluki. Mamluki ni mercenaries. Mercenaries Ambao wamesema hawa ni Wahindi na mataifa mengine, hawa ni 62. Usisahau pia waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari hususan Al Jazeera, na wao pia wameuawa. Ndiyo matokeo ya vita namna yalivyo. Hatupendi vita, tunatamani vita vingeisha jana, tunatamani vita vikome kabisa, lakini Netanyahu ni mtu ambaye hataki kumsikiliza mtu yeyote yule. Yeye ameamua kuwa tunapigana na tutapigana hivyo, lakini matokeo yake wanaopata hasara, wanaopata shida ni upande wa Palestina na upande wa Israeli pia. Kuna watu wamevunjika mikono, wamekatika mikono, wengine wamekatika miguu. Kwa hiyo ndio madhara ya vita namna yalivyo, ndugu zanguni. Huko sio kuzuri sana, huko mambo si mambo, huko kwa kweli ni hatari. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea huko. Kwa hiyo mimi nikushukuru kwa kuendelea kutufuatilia. Heri ya mwaka mpya. Asante.